Habari za saizi ndugu waandishi wa habari. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji napenda kujulisha umma kwa ujumla kuwa tunapoelekea katika kipindi hiki cha sikukuu za Krismasi mwaka 2020 na mwaka mpya 2021, itahakikisha maeneo yote yapo salama, zikiwemo nyumba za ibada, fukwe na kumbi za starehe. Wamiliki wa kumbi za starehe wahakikishe kuwa kumbi zao zimekaguliwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na zimewekwa mifumo na vifaa vya kuzimia moto ili kuzuia majanga ya moto. Kumbi ambazo hazito kizi usalama hazitaruhusiwa kutumika. Wamiliki wa vyombo vya usafiri na usafirishaji na madereva, pamoja na kuchukua tahadhari na kufuata sheria za usalama barabarani, wanatakiwa kuwa na vizima moto kwenye magari yao. Aidha, wazazi wanatakiwa kutowaacha watoto wao na wenye mahitaji maalum peke yao wanapokuwa kwenye matembezi bila kuwa na uangalizi wa karibu. Natoa rai kwa wananchi wanaotumia mapambo ambao umeunganishwa na taa za vimulimuli ya Krismasi pamoja na mwaka mpya, yanaweza kusababisha moto, hivyo wachukue tahadhari ya hali ya juu. Pia napenda kusisitiza kwa wananchi wasichome matairi pamoja na kutumia baruti kipindi cha mwaka mpya. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji nawashukuru wananchi kwa ushirikiano unaendelea kutoa katika kudhibiti majanga mbalimbali hasa nchini. Hata hivyo, napenda kuwakumbusha kuwa majanga mengi yanaweza kuzuilika endapo tutazingatia kinga na tahadhari. Kwa huduma ya haraka juu ya majanga ya moto na maokozi, piga namba 114. Asanteni kwa kunisikiliza.